Welcome to the Random Show. This is Jadiel Kabiro, Mudo Marshall, Manyora Brian.
Lazima
Na mimi siwaambii jina yangu leo.
Aishia basi.
So what are we talking about today?
Bush asha introduce. Welcome to this week's episode of The Random Show.
I must say that was an awkward introduction.
That was an awkward. I mean, what the hell is going on, man?
But we got to talk about what has happened
So
Over
over the week.
awkward.
the week, kuna a lot may happen.
Yeah.
Bahati, I don't know what's happened.
Are we speaking because but
Bahati amerelease two songs back to back, song
yeah, back to back.
Hit songs, hit songs.
na remix, song na remix back to back. The songs ziko poa,
Yeah.
Tuwezi.
but shida ni hairstyle. Mbona anataka kufanana na Rayvanny? Yaani ameangalia dunia mzima akaona Rayvanny.
I think that's Bahati for you. He makes moves that are so unpredicted. Na sidhani kawa so feel those moves.
Hiyo mi
Ah, mi mse ananikasirisha ni Diana bana. Mbona anaacha Bahati afanye hizi vitu? Anamwaibisha bana. Wewe unaona bwana wako anasuka mapisi za white hapo na unaacha atoke nje.
piece za white.
Inamfanyanga akae immature in
Akae mtoto sana, akanga
Anachoma.
that relationship.
mtoto. Si ndio maana anaitwa mtoto wa Diana kila saa, mtoto wa Diana, mtoto.
Na ameembrace.
Ame embrace.
Unakumbuka akivaa nguo za madem, kulikuwa na something anadu. I think ameshajeka kwa position yenye ameacha Queen a take over, which kama wameona ni sawa for me, okay, it's okay, but for Bahati haikai fiti.
He's not the man of the house kwa hiyo nyumba yake.
But pali place Bahati amefika hizi vitu. Ni hii tumekushinda tukisema tu vitu kaa hizi si necessary kwa mtu kaa Bahati. Tushamjua, tushamwona.
Bana.
Bana.
Aeke tu ile dread zake zile hizo zinamvayanga akae tu at least.
Zile baby locks zake signatures.
Ndio maana hadi nani huu manzi wa Nairobi anaanza kutafuta fame tena na yeye. Wa Kibera.
Ati amefanya nini?
Manzi wa Kibera, manzi wa Kibera.
Anasema
Amedu?
Alikuwa anaingilia Bahati. Kwani hujakuwa ukiona hizi interview zake? Anasema vile Bahati ati anachoma na hizi hairstyle zake.
Lakini ni kweli Bahati anachoma.
Sijui nini.
Ni kama venye niliona
Ai.
But wewe unajua manzi wa Kibera pia ako na agenda yake huko. Aliona ameacha kwa relevant kiasi ako na anafaa aseme kitu.
venye nasema nimeona pia Timmy anafanya the same thing. Kuvaa dress, unaangalia huyu msee he is mature, lakini moves wana make sijui ndio wa attract attention ya wasee. It doesn't make sense.
Lakini shida ni kaumama fulani tu kameingia kwa industry.
Sasa timu yako na miaka ngapi shwali?
Yeah?
Ni mbuda lakini unajua kaumama kameingia industry. Hawezi control wasee manze. Sasa watu wanashuka piece za white, wengine wanavaa dress, wengine wanavaa dress.
Hapana. Piece za white, wengine anavaa dress.
Kwanza umenikumbusha ile stuff ya Willy Paul na Bahati. Wanafanya Photoshop, sijui mmoja ameshika mwingine, mwingine anakaa na, yaani unashindwa hizi na mna expect industry grow.
Ilianzia hapo by the way.
Mna expect to compete na
Na pia Bahati pia shaivaa dress tena ile day fulani.
by the ashai.
Unashindwa ma artists wa majuu waki take sleepless nights kutengeneza ngoma, nyi mko hapo mkido Photoshop.
Wako na umama mingi sana watu. Nyi mnakuja mnafikiria kuvaa dress.
Mnavaa dress.
Mkiphotoshop na mnajieka mahaga na whatever.
Lakini jo, Bahati ni Bahati. Hata mnajua tukijaribu tuseme nini bado I think hata atazi extend sasa ziingie kwa mgongo.
Hata
Sasa maybe hata anafanya extension.
anafanya, lakini anywe hiyo kitu.
Ziendelee kuwa refu zaidi, watu waendelee tu kwa
Alafu mbona the other thing with our Kenyan musicians and artists na almost everyone in the entertainment industry, why do they think they need to fool us so much?
Yeah.
And nimeona hapa DJ Mo amenunulia size 8 gari tena.
Yeah, amesema the wife was scared of driving and now that ameamua it's time for her to try it out, akamshikia ndai.
Na tutaona hii gari.
Gari wameionyesha oh, kwa barabara.
Leo watatuonyesha. Tutaiona kwa bara because si hata Diana alimnunulia Bahati Mercedes nyingine sijui.
Na pia kina wa Jesus.
Wajiza wana, alafu zinaenda wapi? Hata kwa post zingine haziko.
Kwa sababu
Hata hawakumbuki wakipost compound ya nyumba yao waende wapenye hiyo gari waliweka, wairudishe wapige picha ionekane.
kila
Hii trend ya gari by the way imekuwa sana, watu wajaribu kitu mpya bana.
Yeah, why they do
Watu waanze kubuy machopa, at least watu surprise.
But
Unabuy gari tumeona mwingine amebuy hadi X6, X ni ma Range.
hawafiki do. Hawafiki do.
We nunua chopa, nunua chopa.
Alafu zinapotea. The sad thing ni hizo gari hata zinapotea.
Na bado tu unajua zingine pia ni clout.
Ni za haya.
Ati sijui ni mambo ya gari, kumbe tu hiyo deni ilikuwa tu ya Instagram.
Yeah, hiyo kitu inabo, lakini ukiangalia wase wa TZ zile moves wana make,
Ina boy bambi.
Big moves.
niliona akina Diamond wakisema how much they are making just through YouTube.
Big moves.
Ali explain.
One song.
One song gave him 4.2 million.
4 million, 4 point, na ndo ina grow na ni wa
Na unajua at that point ilikuwa half of what hiyo views ziko sasa.
views ziko.
So most probably sasa ame make like 8 million. But pia alikuwa na clarify, watu pia waache kuona ni kama unapata 80 million views ni 80 million Kenya shillings.
80 million, 80 million.
Oh, yeah.
Yeah, hapana.
Inamaanisha 80 million views ni distributors.
Kuna zinapimwa.
Kuna vile hizo stuff mob happen, wewe utapata like 4 million out of 8 million.
Hii YouTube pia ilipangi sana.
Si ati unaweka pia kila kitu hapo.
YouTube hailipi sana.
Hailipi, in fact hailipi.
Yeah, but ukiangalia what has been happening pia Harmonize ngoma yake ni Harmonize alikuwa anasema ngoma yake imemake 100,000 views within 55 44 minutes.
Unakuwa tu mjanja. 44 minutes, the audio ones.
444 minutes.
Inafika place unaona, these guys are actually making. I think hiyo ndio compare inafaa kukua Kenya.
Yeah.
Yeah.
Tuache compare dressing na nywele.
Exactly. Healthy competition. Tuache dressing na nani ana nani ana eh?
Mambo ya nywele. Unaonanga watu unaona saa vile sisi tumeshinda tukiongelea nywele ya Bahati. Pale hata hakuna hata mtu alishinda ametake a whole week kuongelea nywele ya Rayvanny vile aliweka hiyo kitu.
Hakuna kufanya nini? Na yeye aliweka kwa ngoma.
Rayvanny ameweka nywele ya funny, but hata unaona tu kazi anafanya. Unaona
Unasema unaelewa.
Kazi safi.
at least unaelewa kuna kitu anafanya apart from the funny hairstyles.
Anatoa ngoma ina hit 27 million in one month.
Bas.
Well, let's then
Sasa alafu unajua there is something I was telling you. Another thing, how do you convert hizi views into ikue pesa? Kama ni view moja ikupe one bob tu.
Yeah. Yeah.
Eh?
Ni kwenda kwa kujua kuko na exclusive content. That was I was telling you about this application called Patreon, and you can create something exclusive for the people that you have, but si wale wase wote wamesubscribe ndio wale wase wanaweza kuganji.
Exactly.
I mean, kama unafanya anything kama Diamond, unafaa kuule mse mwenye unaweza influence, and I think that's something that's not here.
Eh. Exactly.
Wase wako na subscribers, wase wako na views, but hawana influence. Hawezi saidia clients.
Watu kwanza wasanii wa Kenya wana influence kabisa.
Unapata ambia msee kesho tupatane hii place tutakuwa, uone ni wangapi watakam.
Kidogo. Uliita OnlyFans ya content?
Ukikuwa na kitu kama hiyo itakuwa kali.
Kwani OnlyFans hainanga content?
Mi sijui wewe unakuanga huko.
Mimi sikwangi huko.
Watu OnlyFans.
Let's talk about something that has been talked about in the football arena throughout the whole week. Kulikuwa na rumors kutakuwa na something called Super League, and then after overnight zile team zote zilikuwa zimeannounce before zitakuwa, zikasema haziko.
The Super League.
Zikaanza kutoka one by one.
Overnight ama walichukua kaa siku 2 hivi.
Oh, overnight Chelsea, Man City,
Walichukua kaa siku 2 ndo akanini.
Hii sasa ndio ile kitu inaitangwa, inakuangaje, death on arrival.
death on arrival. Kwa sababu
Bas, ilikam tu hivi. Mafans wanashangaa hii nini mnatuambia? Kwani mnatuambia kitu yenye inawabamba nyinyi ama kwani ball ni ya si unajua futa inakuanga si ucheza for the fans, hata kama as much as at the end
yeah.
But trust me.
of the day inakuanga about dough. Si ni billionaires already.
But
Walikuwa wanaingia pale juu ya their beneficial gain only. Hawako wanaangalia fans juu wameona hii period yenye ya corona wame notice, hey, tuna lose a lot of money juu mafans hawakam.
yeah. Was come and then mnaambiwa na
Hiyo do ya fans haikam. Sasa wakaona hii deal imekam, hata consider feelings za fans, feelings za nani.
But me, my question is, what's so bad about having a Super League?
Wakaona Zi.
After all, these are our favorite teams. We want to see them play.
Hapana, si hivyo cheki. Unajua
Hapana, me I think UEFA na FIFA were just mad that hao wengine wanaenda kumake do na hawatakula a portion of this money,
yeah, there's that.
there's that, there's still that.
so wakaamua kwa block.
You see, there's that, and then there's the element of competition. There's no way you can come up.
But we still have a Premier League in
Listen, yes, no, you cannot
This success
UEFA.
say that you're coming up with a league where I think, was it 8 teams?
can't be guaranteed always.
20 teams.
This, not that one,
Kulikuwa
But 15 teams are
not those ones.
na 15 permanent teams, founder members.
They are permanent teams. So hakuna hao wengine wana struggle huku chini ndio wawafikie, alafu mnawaambia we are waiting for you.
Permanent nini?
Sasa
It's a tournament.
Sisi hatuja struggle.
zi.
It's a sub tournament.
So kila msee basi ya struggle kuingia Super League.
Si a major. Unaona nini? Kina Nottingham na Blackburn na nini wakitaka kuform ligi yao huko pia wanaweza form.
Zi, yeah.
Like si eti wanatoka EPL kwenda huko.
Mbona tu haribu ball hivyo?
Hapana, it's si kuharibu ball.
Unajua the fun of football inakuanga nini? Mnacheza kwa ligi yenu, the top 4 wanaenda champe,
Wanaenda champe.
Unaona
wao wengine wanaenda Europa. Sasa saa hizi
idea ya Super League ilikuwa gani?
EPL ibaki, UEFA ibaki, and then kukuwe na Super League hapa.
Eh.
Sasa the question
Super League iko kando. Obviously watu wangeenda Super League
So, kukuwe na Super League hapa.
sasa difference ya
wangechujwa Euro.
Hizi vitu
Super League na Champions ingekuwa
Ah, huwezi kwa huwezi
idea ya Super League ilikuwa zote zi exist at the same time.
difference ni, but they can't.
Idea ya Champe,
Ah, zia, it can't, it
It can't kwa
it can.
can't, it can't.
It can.
sababu au ma players watatrainaje for EPL, watrain for Champions na
It can.
Ah, it can't.
bado watrain for Super League?
That is the thing. They were supposed to create a calendar. Na hadi niliona hiyo nini yao, they create a calendar yenye ina run concurrently na ya UEFA na ya FIFA.
So
So that our players, unajua mbona walikuwa na create Super League? Ukiangalia hizo teams ziko hapo 15 member teams, ndo teams ziko na the most number of fans.
Aha.
Na their fans will wish, mimi ungetaka kuona Man U inacheza hiyo ligi, ungetaka kujua ni nini inashinda.
Ah, hiyo ni of course
Unajua shida ni hakutakuwa,
UEFA inaendelea.
ingekuwa exciting.
susikie.
UEFA haiwezi kwa the thing ilikuwa ni UEFA, both UEFA Champions League na Europa League azinge take unajua Super League inamaanisha inachezwa midweek.
UEFA ingeendelea, EPL iendelee.
Ah, hakuna vile zinge interfere. Ndio maana Super League na Europa hazingeweza.
Walikuwa this is the thing. Super League si eti ilikuwa ichezwe kila wiki.
Ah, ingekuwa inafaa juu unajua ilikuwa
Ilikuwa kwanza ichezwe kila wiki.
Si eti
Ilikuwa ichezwe
iko hivyo.
kila wiki, ilikuwa
unajua mbona imewekwa?
Hiyo ndo confusion ilikam.
ichezwe midweek.
Imewekwa ndio ichezwe kila wiki ndio wapate do. Hiyo ndio reason number one.
Si kila wiki.
Ilikuwa ikuwe
It's 20 teams zikicheza kila
That's the main reason.
ndio nakwambia Super League iliwekwa hapo ndio kusikuwe na breaks.
wiki. Haikuwa ikue, kusikuwe na breaks hizi zenye mnaendanga international alafu mnakaa 2 weeks bila football.
Unaona? So ile conflict ilikuwa ni mnakam mna dictate venye game itaenda na mjaongea na wasee wa UEFA.
So
Unaona? Na alafu mnakaa mnasema timu kaa Leicester hamna opportunity ya kuwa number one kwa sababu nyinyi you'll have to fight akina Man City kiwangoja.
conflict.
That doesn't make sense.
But this is the thing. This is the thing.
But hiyo kitu yote iko ina make sense.
Hii si ya major Super League, haikuwa ikuwe like a major competition kama EPL ama nini ya kucreate nini, ilikuwa ikuwe a sub competition
Actually it is.
Ah, zi,
for the fans
See, walikuwa
Muda wa get muda wa get na the amount of money invested in that ati iko aside.
na for entertainment. Hapana, nyinyi ndo amget UEFA for the, si ndo
Susikie.
Haiwezi.
nakwambia ilikuwa for ya side for the fans na for kugenerate income.
Haiwezi. Haiwezi.
That is why EPL, that is why EPL mafans wako against it juu watu hawagain.
Hiyo kitu haiwezi kuwa for the fans. Mafans walikuwa against it. Eh.
Uliona kina nani walianza kuteta ma legends huko eti this is ruining football
Ah, ah, ah.
Kitu ina happen.
because hawaendi kugain from it.
Hiyo kitu imeruin football.
Hiyo ni kawivu kadogo kalikawivu ka FIFA na ka UEFA, because plans za Super League, I saw that post Wenger akisema this has been there 10 years back, akisema there are plans for this thing to be there.
But unajua
Lakini ukiangalia mamanagers wa futa walikuwa wanajua hii kitu I work for the benefit of football, ina work for the benefit of the owners of these clubs.
Si eti wanajua, hawako wanajua ikue.
Ukiangalia team kama Barcelona imekuwa in debt. So they haven't gone to Super League because these guys they want to promote football. It's because oh, so wanakupea 5 billion USD na uko
imagine.
Na ndo nakwambia
in debt. So mnaenda hapo juu hiyo kitu.
Yeah.
Super League haikuwa ierase UEFA na other leagues as these people.
Lakini haiwezi work together.
Haiwezi work lakini.
Inaweza work, inaweza work.
Unataka kuniambia mtu anaweza kuwa uko Premier League, uko Champions League, uko Super League, uko FA Cup, uko Capital One.
Wangekaa chini wapange. Why not? Why not?
Na tayari watu wanapata injuries juu ya hizi competitions.
Unalipwa kufanya nini? Unalipwa kufanya nini?
Unaona sasa mbona
Haiwezi.
Unalipwa kufanya nini?
unacheki wewe unafikiria
Alafu unajua UEFA ilisemaje? UEFA ilidiffer ikasema any team wako Super League wanachujwa Champions League.
UEFA.
Sasa unaona sasa.
Because our benefit, because hawata benefit.
Sasa unaona. Sasa ingeharibu ball.
kitu kwa sababu anajua itatoa relevance ya futa.
Hiyo sasa hiyo haingetoa relevance, hiyo imerudi to individual greed.
Unacheki
Hii ni acha nikwambie, hii ni kama kuna form fulani tulikuwa tuende na nyinyi wote watatu, si ndio?
Lakini
yeah.
Alafu mkaamua huko mbele, si bado kuna hii ya watatu, mpange form nyingine ya wawili. Mbona msiende hiyo wawili sisi, alafu bado tutaenda si yetu ya watatu?
Question ni number one, players wanataka.
Eh.
Number two, managers wanataka.
Players
Number three, fans wanataka.
eh.
Hawa wase wote hawataki kitu.
Acha nikwambie, hii
ni ma owners ndo wanataka.
Ma owners wanataka.
kitu yote hawa watu wote wamekuwa influenced.
Sasa unacheki kitu ina happen.
Eh.
Wacha kitu
Fans, one thing,
Whether Super League ni ya owners,
mse hataki
trust me.
hii kitu ingine yote ni ya sisi.
kuelewa. Hataki kuelewa.
Eh?
Hapana, trust me, fans watataka kenye wanaambiwa watake. That is one thing.
Tusikie.
Before other kukuwe na complaints, nilikuwa Twitter, fans walikuwa wanataka Super League until kina Giggs now ma legend, football legends.
Unajua Super League ingefanya kukayaje? Like Premier League. Premier League watu wangeanza kuitreat like Capital One. Mnachezesha watoi, alafu mnarestisha wale wasonoma waende wacheze juu.
Mimi nakwambia
Next week unacheza na Real Madrid.
Mimi nakwambia
Midi kunacheza tina Crystal Palace, unaweka watu ofa. Alafu hiyo ingine unacheza na Barcelona. Sasa ai ai.
Si unaweka squad Super League ingebamba na hii ndo Kenya hawa watu hawako wanataka.
Yazi, wacha ibaki. Haiwezi. Wacha warudi drawing board wakam na something better.
There was nothing
Exactly.
Exactly.
wrong with Super League.
Na
The only problem was the FIFA na UEFA were not going to benefit anything from Super League.
Ah ah. So
Na sijui mbona binadamu tuko na a lot of greed sana na fans. Na ungeangalia, wewe enda uangalie kina nani walikuwa wa kwanza complain, the so called football legends. Watu hawachezi siku hizi. Players wanacheza sahii walianza kuteta after
unajua na get point ya Mudo, anasema obviously pia wale watu wa media and everything.
unajua tumefanya na mse siasa sana.
watu wameanza kuretire.
So inafikanga place hata ukishampea kitu ya ukweli atatengeneza tu narrative na hiyo argument haitaisha.
Hapana, after watu wameanza
So we gotta call this a
Unajua
kuretire,
wrap.
hadi Super League ilikuwa ina consider ku dump, unajua futa ilikuwa hadi wana consider kuweka hata Disney.
so na hapana,
Naambiwa time pale inaisha.
Wanaweka
Naambiwa time pale inaisha. Muda hatutagi na yeye forever.
acha niulize swali moja, acha niulize, wewe unadhani Juve ingejoin, Barca ijoin, alafu hao players waamue tuna stick na Super League, unadhani hizi klabu UEFA ingewafukuza?
Hatutagi na yeye.
UEFA ingewa
Ah, ingewafukuza.
Swali ni
hapana, hii kitu
Unadhani
haiwezi work. Muda haiwezi work.
ingewaban kucheza World Cup?
hapana, hii kitu as a whole haiko ina make sense. Acha warudi drawing board, at least hata wa approach UEFA and FIFA, they try to
Haingewaban kucheza World Cup.
Wajue venye watafanya
come up with something.
But the
pamoja.
Wa improve Champions League.
thing
Together.
Bas.
is, the idea is good. Sisi pia tutashitaka kushinda tukiona wanataka kuongeza sijui 32 teams.
Si hata Champions League nimeona kuna proposal ina extend. Si unaona?
Itabo, inabo, inabo.
Hakuna vile
Hatuwezi kuwa spirit of mi ni athlete, lakini inafika point inabo.
Unajua hadi
Hatuwezi kuwa na teams ndogo ndogo zinakuja kucheza Champions League.
unajua hii kitu hata players walistuka.
Sawa, we kenye unataka ni we kitu unataka ni kuonanga game za timu kubwa peke yake.
Exactly.
Ah.
Lakini kuna watu kama sisi, siusikie, kuna watu kama sisi tunaamini timu iko
Kukuwe na kando, ligi kando.
Leeds bana.
Kenya inaweza fika hapo juu. Hivyo ndio tunataka.
Itabo, itabo. Hiyo hata si fair competition. Acha tumalize hisho.
Ah, unaona ndo maana watu kama Mudo, kaa tungekuwa tunafanya hivyo ndo maana Leicester City haingeshinda Premier League like
Haingewaishi exactly. Kwa sababu Mudho anaamini timu
Silipanda. That is why, exactly.
ati tuonange tu AC Milan versus Man
kubwa tu ndio zinafaa kuwa huko juu.
Exactly.
U sijui nini.
That is why unajua mbona nini Leicester ilishinda?
Ah, wewe huwezi tuambia kitu.
Juu
Ah.
Ah, wewe huwezi tuambia kitu.
kuna ligi ya juu. Juu kuna ligi ya juu.
Unatuwestia hapa time.
Eh? Juu kuna ligi ya juu na ligi ya chini. Huyu msee hata hajui futa, ndio maana ametoka.